Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sadiqil amin. Nabina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in wa ba'd. Inshallah tunaanza mlango wa 36, babu salati fi thawbil wahid. Babu as-salati fi thawbi alwahid. Mlango unazungumzia kuhusu kuswali ukiwa umevaa nguo moja. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna sailan, Abu Huraira anasema kuwa kwa hakika mwenye kuuliza saada Rasulullah, aliuliza mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, ani salati fi thawbil wahid, kuhusu kuswali ukiwa umevaa nguo moja. Faqala, mtume akasema, awalikullikum thawbani, je nyote mna nguo mbili? Je, nyote mna uwezo wa kupata nguo mbili ndio mswali mkiwa mmezivaa? Ani kuonesha kuwa si nyote mna uwezo huo. Sasa kwa vile hamna uwezo huo, ina maana kuwa hamkalifishi jambo ambalo hamna uwezo nalo. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Na Allah anasema fataqullaha masata'tum. Hadithi inayofuatia ambayo ni hadithi ya 233, an Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu qala, anasema huyu Umar bin Abi Salama, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, nilimuona mtume rehma na amani ziwe juu yake, yusalli fi thawbin wahidin, akiswali akiwa amevaa nguo moja, mushtamilan bihi, akiwa amejifunika na hiyo nguo, fi baiti Ummi Salama, akiwa ndani ya nyumba ya Ummi Salama, wadhi'an tarafaihi ala atiqaihi, akiwa ameweka ncha za hiyo nguo kwenye ama juu ya bega lake, juu ya mabega yake mawili. Naam. Sasa hadithi hizi mbili zazungumzia kuhusu kiwango cha nguo ambacho mtu kwa uchache anatakiwa swali akiwa amevaa. Sasa faida kwanza ambayo tunaipata kwenye hadithi hii ni jawazu as-salati bi thawbin wahidin, ani ruhusa ya kuwa unaweza ukaswali ukiwa umevaa nguo moja. Na asili ya swali ambalo mtume aliulizwa na huyo sahaba ni kwa sababu ya vile masahaba wengi walikuwa hawana uwezo mkubwa hivyo kiasi cha kuwa wanaweza wakamiliki nguo mbili. Kwa kulikuwa kuna masahaba ambao hawana isipokuwa nguo moja. Sasa kwa ajili ya kuwa walikuwa na nguo moja, hasa walikuwa na swali lakini wana dhiki, wanahisi dhiki kwa kuwa je, sisi hivi tuna swali na tumevaa nguo moja, tumejifunga shuka moja, je, swali letu itakuwa inasihi ama ni makosa tunafanya? Lakini pia walikuwa na swali licha ya kuwa na swali na hiyo nguo moja, wakiwa wana wasiwasi na swala yao, lakini pia walikuwa na hofu ya kuwa isije ile nguo moja, kwa sababu ni nguo moja, ikawa sababu ya aura yao kuwa wazi, ani ikawa sababu ya uchi wao ama sehemu ambapo wanatakiwa wafunike wakiwa kwenye swala ikaonekana. Lakini pamoja na hivyo walikuwa hawamiliki isipokuwa hiyo hiyo nguo moja. Hasa ndio sababu wakaona afadhali wamuulize mtume ili wajue hasa uhakika wa wanachokifanya, kama ni sawa ama kama kuna makosa, basi wajue sasa tutafanyaje. Hasa ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu kwa kuambia ya kuwa nyinyi hamna uwezo wa kumiliki nguo mbili, na kwa hivyo yaruhusiwa kuswali hata mtu akiwa amevaa nguo moja. Kwa hilo lisiwatie dhiki, lisiwatie dhiki. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ndio kadri ya uwezo wenu, na Allah hakalifishi nafsi zaidi ya uwezo wake. Hiyo ni faida muhimu sana. Na hii hadithi inamaanisha kuwa jambo lolote katika dini ambalo ni bora ufanye Lakini ukawa hauna uwezo wa kufanya katika ubora huo, basi usiliache kabisa kabisa, ikiwa una uwezo wa kufanya kwa ule uwezo wako. Ndio sababu kuna kaida inasema mala yudraku kulluhu la yutraku julluhu, mala yudraku kulluhu la yudraku julluhu, kile ambacho hauna uwezo wa kukipata chote na kukifanya chote kwa ukamilifu, na ikawa uwezo wako ni kupata sehemu kubwa katika hicho ama kufanya kiwango kikubwa katika hicho ulichotakiwa ufanye, basi usiache kufanya hicho kiwango ambacho ndio uwezo wako, hicho kiwango ambacho ndio uwezo wako. Kwa ikiwa mtu hawezi akaswali akiwa amevaa nguo anavyotakiwa avae kwenye swala kikamilifu, nguo nzuri, nguo ambayo inafunika kuanzia magoti hadi mabega, hivyo ndio yatakiwa mwanaume avae kwenye swala. Tena nguo ambayo mashallah ni nzito, ambayo si shafafu, yani si transparent, inaonyesha paka ndani ya mwili. Sasa hivyo ndio vile atakiwa Muislamu avae kikamilifu. Lakini sasa ikiwa haukupata uwezo huo, wewe uwezo wako ni nguo moja, tena hiyo nguo labda ukifunika kuanzia kwenye magoti haifiki kwenye mabega, labda itafika tu juu ya kitovu, na ndio unayo hiyo swali nayo hivyo hivyo, na swala inakubaliwa. Swala itakuwa inakubaliwa kwa kuwa ndio uwezo wako na hauna zaidi ya hapo. Faida nyingine ambayo tunaipata kwenye hadithi hii ni kuwa hii ina maana kuwa maswahaba walikuwa wana wasiwasi ya kuwa hawafai kuswali wakiwa wamefunga hiyo nguo ambayo wataifunga tu hapa kwenye kitovu, imefunika kitovu alafu kisha iteremke chini ifunike mpaka kwenye magoti. Kwa walikuwa kana kwamba wanahisi ya kuwa hawafanyi sawa. Sababu ya hao kuhisi hivyo ni kwa sababu ya kuwa Mtume ashawahi kuongea akasema ya kuwa kwa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, Mtume anasema la yusalli ahadukum fi thawbil wahidi, asiswali mmoja wenyu akiwa amevaa nguo moja, laysa ala atiqihi minhu shay'un, na hakuna juu ya mabega yake chochote. Kwa hivyo hadithi hii ikawa ni hadithi ambayo ndio huenda ikawa imefanya masahaba wakawa wanatashwishi ya kuwa sasa Mtume ametukataza kuswali na nguo moja, na ametukataza kuwa mmoja wetu asiswali ikiwa kwenye mabega hajafunika, na sisi uwezo wetu ni nguo moja tu hiyo, tena nguo ambayo labda haifuniki paa kwenye mabega. Sasa itakuwaje? Kwa jawabu la Mtume si eti anakataa hii hadithi ya kuwa isitumike, isipokuwa anamaanisha kuwa kwa yule ambaye hana uwezo wa kutimiza hadithi hii, na hapo ni kwa wanaume, kwa kuvaa nguo ambayo inafunika paa kwenye mabega, isipokuwa uwezo wake ni nguo ambayo inafunika mabega ya kwazi, kisha hana uwezo wa kuvaa zaidi ya nguo moja, bali uwezo wake ni kuvaa hiyo hiyo nguo moja tena shuka. Sasa ni aswali hivyo hivyo. Kwa nini? Ndio uwezo wake, ndio uwezo wake. Ama kwa yule ambaye hasa ana uwezo kikamilifu, ana nguo za kutosha, huyo ndo hafai kuswali akiwa amevaa nguo moja, na ile hali ana nguo amezibakisha huko na alikuwa azivai, lakini akaacha tu kuvaa bila sababu. Sasa huyo ndo hajafanya jambo ambalo ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya hadithi hii ambayo Mtume anasema asiswali mmoja wenyu akiwa ana nguo moja ndio ameivaa. Ani mfano tu kwa sasa mtu uvae tu kanzu basi, alafu nakuja kuswali, hata kama hiyo kanzu imefunika mabega, lakini tu kuvaa kanzu alafu nakuja kuswali na huko ndani hakuna chochote, Huko ndani hamna chochote, ni hivyo hivyo. Tumeelewana? Sasa hapo itakuwa kuna hatari. Naelewa? Ani si vizuri. Na tena wakati mwingine inawezekana hiyo kanzu ani material yake ni nyepesi kiasi cha ukipita mahala ambapo labda kuna mwangaza mwangaza hivi, mtu anaona mpaka mbele kabisa huko. Na nyinyi mnajua mambo mengi hatutaki kuyasema. Mtu akivaa mfano kama nguo moja hiyo kanzu, alafu ukitembea wakati mwingine ani unaweza ukaleta nini shida ni kwa watu, ni kwa sababu wasikuangalie, vinginevyo wataona kabisa baadhi ya vitu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ani haistiri kikamilifu. Tena kisha labda wakati mwingine upepo uje, alafu kupuliza hivi kwa mbele, kuna baadhi ya maumbile yataonekana. Upepo ukija kwa nyuma ukipuliza pia kuna baadhi ya maumbile yataonekana. Hasa mbaya zaidi ni ukienda kwenye sijida ama kwenye rukuu, wakati mwingine kuna baadhi ya vitu vinaweza vikaonekana kabisa, ni sijui nitumie lafzi ya kuning'inia ama lafzi ya kwa nani, muhimu vinaonekana, na itakuwa kwa hakika haujajistiri kikamilifu. Nadhani naeleweka. Sasa hiyo ndio maana ya Mtume kusema usiswali na nguo moja. Naelewa? Yule ambaye atakuwa nyuma yako atakuwa anaweza akaona mandhari ambayo si ya kupendeza, jambo ambalo si jambo sawa. Hasa hii ndio maana Mtume kusema kuwa usiswali na nguo moja kwa sababu hiyo. Kwa hivyo ina maana kuwa Muislamu ambaye ana uwezo angalau kwa uchache avae kikoi ama kwa ndani avae suruali, kisha baadaye sasa kwa juu avae hata kama ni t-shirt, alafu baadaye sasa ndio aweke kanzu juu. Hiyo ndio bora zaidi. Kwa hiyo itakuwa sasa hapa amevaa kikamilifu, kwanza nguo ndani, kisha amevaa nguo nyingine juu, hasa amestirika vizuri. Ndio kapata baadhi ya maulama wanakataza kabisa mtu kuvaa suruali na shati la faswali na mavazi kama hayo. Naelewa? Wanakataza kwa sababu wanasema ya kuwa ani suruali haistiri mtu vizuri. Tena kwa makosa makubwa vijana wa siku hizi baadhi yao wanavaa suruali ambayo inambana. Sasa hii inakuwa ndio inazidisha tena ubaya wa hiyo suruali, inaonesha kabisa mwili wako vile huko. Kisha wakati mwingine kwa ubaya zaidi unaweza kupata tena hao vijana wanavaa nini, shati ambayo si ndefu hivyo, kiasi cha wakienda kwenye rukuu inaachana na ile suruali, hapo katikati kunaonekana kwenye mgongo, kwenye kiuno chake. Kwa tena anaanza kuivuta ile suruali juu, ama anaanza kuivuta ile shati yake chini. Yote ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwa amevaa nguo moja kwa juu shati na amevaa kwa chini nguo moja tu ambayo ni suruali, ambapo leo kama angevaa hizo nguo kisha akaongeza ingine juu kanzu, ingekuwa hana shida hizo za huku wala huku. Naam. Lakini sasa hapa tunataka kujiuliza, kuna hadithi mbili tushazipata hapa. Hadithi ya kwanza Mtume anasema nyote hampati nguo mbili, kwa hivyo ina maana kuwa yaruhusiwa kuswali na hiyo nguo moja ambayo mnayo. Na hapa kuna hadithi ya pili Mtume anasema kuwa asiswali mmoja wenu na nguo moja na ikawa kwenye mabega yake hamna kitu. Sasa maulama walitofautiana kuhusu hizi hadithi mbili, na sababu ya kutofautiana kuwa ni je, huku Mtume kukataza kuwa mabega yasionekane kwenye swala kwa mwanaume ni lazima mtu kustiri mabega, ama hili ni jambo ambalo Mtume alizungumzia kwa kuwa ni bora mtu asitiri, lakini asipostiri swala yake iko sawa? Tukisema ni lazima, ina maana kuwa ukiswali bila kustiri mabega itakuwa maana yake swala yako haijasihi kwa kuwa umeacha kustiri uchi wako katika swala. Lakini kama si lazima isipokuwa tu ni bora, ina maana kuwa utakuwa umekosa fadhila kwa kufanya jambo hilo ambalo ni bora, lakini swala yako itakuwa iko sawa. Sasa kuna kauli mbili za maulama. Kauli ya kwanza wamesema ni lazima kustiri, ani kufunika mabega mawili kwa yule mwenye uwezo wa kufanya hivyo, na hiyo ndio kauli ya Imamu Ahmad na pia Ibn al-Mundhir na Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Hiyo ndio kauli ambayo ameichagua ya kuwa ndio kauli ya sawa. Wanasema ya kuwa ni lazima mwanamme ndani ya swala kufunika mabega yake akiwa na uwezo, kwa kaidi hiyo, akiwa na uwezo. Maanisha kwa yule ambaye hana uwezo, Mtume amesema kuwa inaruhusiwa kwa sababu ya kutokuwa na uwezo, lakini kwa yule mwenye uwezo ni lazima afunike mabega yake. Hii ndio kauli ya Imam Ahmad na ndio kauli ya Ibn Mundhir na ndio kauli ambayo imechaguliwa na Ibn Baz ya kuwa ndio kauli ya sawa kati ya hizo kauli mbili. Wenye kauli hii wakasema ya kuwa katika hiyo hadithi ya Abi Huraira ambayo Mtume amekataza ya kuwa mtu asiswali akiwa ana nguo moja na hajafunika mabega, wakasema hapo kuna nahi, na hiyo nahi inamaanisha kuwa hilo jambo ni haramu, na mtu akifanya jambo ambalo ameharamishiwa na linafungamana na swala, ina maana kuwa amefanya jambo ambalo ni makosa, na kinyume chake alikuwa anatakiwa afanye hilo jambo na ni lazima afanye. Kauli ya pili, wanasema baadhi ya maulama ya kuwa la yajibu, si lazima kufunika mabega mawili ndani ya swala kwa mwanamume, isipokuwa ni jambo limependekezwa, ni sunna. Na hiyo nahi iliyokuja kwenye hiyo hadithi ya Abi Huraira ni nahi ambayo wameichukulia kuwa ni makruhu wala si haramu. Na hii ndio kauli ya Imamu Malik na Imamu Shafi na hata ashabu rai, yani wengi katika madhehebu ya Hanafi. Na Imamu Nawawi akasema kuwa hii ndio kauli ya jumhur. Kisha hii ndio kauli ambayo imechaguliwa na Sheikh Ibn Uthaymeen, akasema kuwa hiyo ndio kauli ambayo ni ya sawa kati ya hizi kauli mbili. Wenye kauli hii dalili yao kubwa nini? Dalili yao kubwa ni kuwa ishai kuthibiti kama tulivyosoma hadithi, ishai kuthibiti ya kuwa Mtume aliswali akiwa na nguo moja, kama ilivyokuja kwa hadithi hii ambayo tumeisoma ya Umar ibn Abi Salama. Anasema kuwa raaitu Rasulullahi, nilimuona Mtume wa Allah yusalli, akiswali fi thawbin wahidin, akiswali akiwa amefunga nguo moja, mushtamilan bihi, akiwa amejifunga nguo hiyo, fi baiti Ummi Salamata, akiwa ndani ya nyumba ya Ummu Salama. Kisha wadhi'an tarafaihi ala atiqaihi, akiwa ameweka hizo ncha za hiyo nguo kwenye mabega yake. Sijui kama mmeelewa aina ya kufunga hii nguo vile inaelezwa kwenye hadithi. Nana na hapa shuka hapa nionyesha ni kwa mfano ndio muelewe vizuri. Hakuna. Haya. Nipe hicho kilemba basi. Nionyeshe. Ah, hakuna haja, acha nionyeshe hicho kilemba. Nipe. Sasa hivyo ndio vile ina maana kuwa Mtume alikuwa amefunga hiyo nguo. Apeleka huku na huku, alafu hii anakuja analeta juu ya mabega hapa, alafu anaifungia hapa. Sasa hii hadithi inamaanisha kuwa ukifunga hivyo mabega utakuwa hujafunika kikamilifu, itakuwa yako wazi. Pili, ana nguo hiyo hiyo moja. Kwa ina maana kuwa wakasema ikiwa Mtume aliswali na hiyo nguo moja, hiyo ina maana kuwa nini? Inaruhusiwa kuswali na hiyo nguo moja, ingawa alikuwa katika nyumba yake ambayo ni nyumba ya mkewe ambaye ni Umm Salama, lakini inamaanisha kuwa ni jambo ambalo linakubalika. Hiyo ndio dalili yao ambao wameitumia. Kisha wakasema ya kuwa inna almankibaini laysa biaura, mabega mawili kwa mwanaume si aura, yani si uchi, si uchi. Na kwa maana hiyo, kwa vile si uchi, hakuna dalili ambayo inalazimisha mtu afunika hayo mabega mawili hata akiwa kwenye swala, madamu si uchi. Ama kuhusu hadithi hii ambayo Mtume amesema kuwa mtu asiswali na nguo moja ambayo sasa hakuna kwenye mabega kitu, hiyo alimaanisha tu kuwa ni bora ukifanya hivyo. Kwa hivyo alikuwa anazungumzia jambo ambalo ni bora, wala si eti alikuwa anasema kuwa ni lazima wala ni makosa kufanya hivyo.
Na ukiangalia hoja za upande mbili utaona kuwa hoja za kauli ya pili ndio zina nguvu zaidi. Wanaosema ya kuwa ufanyaje, unaweza ukaswali na kama kwenye mabega hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo limethibiti kwa Mtume, lakini pia ni jambo ambalo Mtume ameruhusu wale maswahaba ambao walikuwa hawana uwezo. Sasa hii hadithi mbili zina maana hii. Ya kwanza ile ambayo Mtume aliruhusu wale maswahaba ambao walikuwa na nguo moja peke yake, hiyo inatumika kwa wale wasiokuwa na uwezo. Umeelewa mpaka hapo, ndio? Lakini hii ya pili ambayo kuwa Mtume aliswali akiwa ana nguo moja, Mtume hakuwa katika wale ambao walikuwa hawana uwezo wa nguo mbili. Mtume alikuwa na nguo mbili, lakini hivi hivyo akaswali na nguo moja. Kwa kumaanisha kuwa hata kama una nguo mbili lakini ukaamua kuswali na nguo moja, swala yako ni sahihi. Swala yako nini? Ni sahihi. Isipokuwa tu umeacha kufanya jambo ambalo ni bora zaidi kulifanya. Na Mtume alifanya hivyo huenda kwa sababu ya kuonesha jambo kuwa la ruhusiwa kufanyika, na likifanyika swala yako itakuwa iko sawa, ingawa lakini alikuwa akiswalisha watu Mtume avai hivyo, kwa kuonesha kuwa inatakiwa mtu kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Naam, yani mtu anapokuwa anaenda kuswali anatakiwa avae vizuri. Kwa hivyo vizuri zaidi ni kuvaa mabega yasionekane kwa mwanaume. Hiyo ni bora kwa mwanaume kufanya hivyo. Naam. Lakini hii hadithi inatupa faida kubwa zaidi, ambayo ni faida ukizingatia. Kabla sijataja hiyo faida, acha nimalizie ya kauli ya pili. Kwa hivyo sasa, baada ya kujua kuwa hii kauli ya pili ndio kauli ambayo ina nguvu, haimaanishi ya kuwa mtu aswali mabega wazi, hasa hasa tunapozungumzia kuhusu hapa pwani, mahala ambapo kuna joto. Unaweza kupata mtu amekuja msitini na kivesti ambacho hapa kwenye mabega hakuna kitu, ama ingine ile ambayo inaitwa sijui katabonge, sijui inaitwaje. Sasa tunapata kuwa ani huku kwenye makwapa na wapi kote kukwazi, na wakati mwingine wengine wanafanya hivyo kusudi ili aoneshe misuli yake, labda anatoka kupiga gym. Lakini sasa jambo hilo ni jambo ambalo halipendezi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa kwa hakika anilaonesha kuwa wewe hauna heshima na ibada ambayo unaitekeleza. Kwa sababu moja katika heshima kwa kile unachokifanya ni yale mavazi yako. Moja katika heshima kwa kile unachokifanya huwa ni yale mavazi yako. Lakini pia ina maana kuwa hauna heshima na Allah pale unapoelewa ya kuwa nienda kusimama mbele ya Allah ukiswali. Kwa sababu miongoni mwa heshima kwa unayeenda kuwa na yeye ama kukabiliana na yeye ni kule kuvaa vizuri. Mtu anapokuwa anajua kuwa mfano anaenda kama ni klasini, darasani kusoma, anavaa vizuri. Labda anaenda kwa ofisi fulani kwa shughuli fulani, anavaa vizuri. Anaenda kazini kwa shughuli yake, anavaa vizuri. Hasa hivyo hivyo itakuwa pia ni makosa kwa Muislamu kwa kuwa hajaonesha heshima kwa kwenda mbele Allah akiwa amevaa kwa namna hiyo. Akiwa amevaa kwa namna hiyo. Naam. Na mtu asije akasema kwa hivyo ukisema hivyo ina maana kwa saa hayo yanaweza yanamwendea mtume, kwa kuwa mtume alifanya hivyo. La, mtume anapofanya jambo na hili tuona kuwa aliyepokea hadithi ni huyu sahaba peke yake, ni kuonesha kuwa mtume alikuwa hafanyi hivi mara nyingi, isipokuwa alifanya, na akifanya jambo ambalo amesema kinyume chake lakini akafanya, huwa mara nyingi mtume anafanya vile kwa sababu ya kufundisha umma ya kuwa ingawa nimesema vile, lakini hili pia unaweza kufanya na ikawa hauna madhambi na swala ikawa iko sawa. Kwa hivyo alikuwa mara nyingi mtume anaweza kafanya jambo kama hilo kwa njia ya kufundisha umma, kwa njia ya kufundisha umma, ingawa lile ambalo amelisema ndio yatakiwa tulizingatie zaidi. Hiyo ni ya kwanza. Kwa ina maana kuwa hii ni kauli ya mtume. Mtume anasema ya kuwa mtu asiswali akiwa kwenye mabega hakuna kitu. Hiyo ni kauli yake. Hii hadithi ya Amru ni hadithi ya kuwa mtume alionekana akiwa amefanya, kwa ni kitendo cha mtume, si maneno. Na tulisema huko nyuma ya kuwa mtume akisema kitu na akafanya, na hivi vitu vikawa viko tofauti, kile ambacho kina nguvu zaidi ni ile kauli yake.
Kwa sababu kile kitendo ambacho amekifanya na hakuongea, huenda hicho kitendo amekifanya tu kwa kuonesha kuwa hili laruhusiwa, lakini lile ndio bora zaidi. Lakini wakati mwingine pia anaweza kuwa amefanya vile kwa kuwa labda ni haswa kwake, ingawa ikiwa ni haswa lazima kuwe kuna dalili ya wazi inaonyesha kuwa hili jambo ni haswa kwake. Sasa kwa maana hiyo hadithi ambazo ni bora kuzitumia hapa ni hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ni ile ambayo inakataza ya kuwa mtu asiswali ikiwa ana mabega wazi, akiwa hajafunika mabega. Hiyo ndio hadithi ambayo yatakiwa tutumie kwa wale wenye uwezo. Kisha hadithi ya pili ambayo inatakiwa tutumie ile hadithi ya kwanza ambayo inasema ya kuwa Mtume aliruhusu wale maswahaba wasiokuwa na uwezo kuswali wakiwa wana nguo moja hata bila kufunika mabega. Kwa nini? Kwa kuonesha kuwa ni kwa sababu ya kutokuwa na uwezo. Ama kutumia hadithi ambayo kuwa Mtume aliswali akiwa amefunga nguo moja kuonesha kuwa hata mwenye uwezo pia afanye hivyo, hiyo ni kutaka kuonesha kuwa mtu asiwe na adabu mbele ya Allah na asiwe anaheshima kwa mavazi yake anapokuwa anaenda kuswali, jambo ambalo itakuwa si bora kwa mwenye kufanya hivyo afanye hivyo. Nadhani itakuwa mpaka hapo imeeleweka. Sasa baada ya hapo kuna faida nyingine ambayo inapatikana kwenye hadithi ambayo ni faida muhimu sana, na faida yenyewe ni kuwa hii yaonesha vipi maswahaba walikuwa katika hali ngumu ya kimaisha, kiasi cha kuwa, hebu niambie, mtu mpaka uwe una nguo moja tu katika maisha yako, hebu niambie huyo ni mtu ambaye hali anayo ngumu kiasi gani? Kwa ulimwengu wa sasa hani si rahisi kupata mtu wa sampuli, hata wazimu. Hata wazimu wa siku hizi napata kwa yeye ni wazimu lakini ana nguo mbili, na hata labda zingine ambeba kwenye nini, kwenye gune lake anatembea nazo, na hata kitaji zingine anaenda hata kwenye pipa pale anaokota, kwa sababu nguo zingine hutupwa tu ambazo mtu anaweza kazivaa. Lakini hebu niambie, zamani mtu ana nguo moja na ni hiyo hiyo. Tena ukisikia nguo si eti ni nguo ambayo ni kuwa labda ni kabuti ama ni kanzu ama hapana, ni shuka. Tena shuka si shuka ya kuwa shuka ndefu ambayo ni 6x6 ama sijui 7x7, unaweza ukajifunga vizuri kwa kutosha mpaka hata la ikawa mara mbili mbili. Ni shuka moja na ni fupi kiasi cha kuwa ukiifunga itaanzia tu katikati ya miguu ama hata karibu na magoti, alafu ikienda juu inafika hapa juu ya kitovu imeshaisha. Na hichi ndo kilimtokea mmoja katika masahaba anaitwa Mus'ab ibn Umair. Alipouliwa katika vita alikutwa akiwa na shuka kama hiyo, na hana shuka ingine wala nguo ingine yote. Ikawa tena masahaba wanataka wamzike na hiyo hiyo shuka yake, hawana sanda pia ya kuwa atachukua sanda alafu sawa wamzike nao vizuri. Masahaba anasema ilikuwa wakitaka kumfunika upande wa miguu kichwa kinabakia wazi, na wakitaka kumfunika upande wa kichwa miguu inabakia wazi. Sasa wakamuuliza Mtume, Mtume tufanye nini? Mtume akamwambia mfunikeni upande wa kichwa, kisha miguu ikibakia wazi wekeni huko nini? Majani ya miti. Majani ya miti, si eti wekeni huko kitambaa kiungane na hichi kingine, majani ya mti. Kwa hivyo hii ni kuonesha hali ngumu ya kimaisha ambayo walipitia maswahaba. Lakini licha hali ngumu hiyo walikuwa hawaachi ibada ya swala. Lakini sasa hivi unaweza kupata mtu eti anasema unajua mimi bana hali ni ngumu ndio sababu niko mbioni mpaka hata wakati mwingine nakosa nafasi ya kuswali. Hasa hiyo ni mbio gani ambazo zitakuwa zaidi ya masahaba? Unaelewa? Unapata kuwa hii yatakiwa itupe funzo kabisa ya kuwa kumbe mtu anaweza kawa na hali ngumu, lakini hivyo hivyo anaendelea kutekeleza ibada inavyotakiwa. Jambo lingine ambalo pia ni katika faida ya hadithi hii, hizi hadithi mbili, ni kuwa yatakiwa Muislamu aelewe ya kuwa dini ni nyepesi. Kama tulivyoanza kusema, dini ni nyepesi, kama alivyosema Mtume, inna dina yusrun wala yushadda hadha dina ahadun illa ghalabahu. Dini nyepesi. Uwepesi wa dini manake ni nini? Uwepesi wa dini huwa manake ni kuwa jambo ambalo umeambiwa ulifanye hivyo ulivyoambiwa. Kwa nini? Kwa sababu ulichoambiwa na sheria ya Islamu ndio maana ya wepesi.
Wala mtu asiseme kuwa mimi nimeambiwa hivi lakini mimi nitafanya vile ni wepesi kwangu. Hapana. Hiyo point muhimu sana. Elewa ya kuwa ukiambiwa na sheria ya kufanya hivi, jua kuwa huo ndio maana wepesi, kwa sababu hakuna popote ambapo dini imeambia watu wafanye jambo ambalo ni zito kiasi cha kuwa wanashindwa kulifanya. Hapana. Kwa jambo ambalo umeambiwa, jua kuwa hilo jambo sheria imelipima kwa mizani ya wepesi, na baada ya kuona kuwa ni lepesi ndio tukaambiwa sisi tufanye. Lakini ikitokea ya kuwa labda katika jambo hilo kuna uzito fulani, sasa yatakiwa ule uzito wa jambo hilo ni kwa wale ambao wana uzito na ni wachache, na kisha hao ambao watakuwa na uzito wa kutekeleza jambo hilo wajiulize kuwa je, sheria inawapa wepesi kwa jambo hilo wepesi upi? Wala si eti mtu ajichagulie tu wepesi wote, bali sheria huwa inaleta hukumu kisha inaweka baadhi ya wepesi kwa watu fulani ambao wanaweza kuwa na uzito kwa jambo hilo. Sasa kwa hili jambo la vazi tumeona kuwa sheria imesema kuwa yatakiwa Muislamu ndani ya swala ajifunike kuanzia kwenye mabega mpaka magoti. Huyu ni mwanaume. Kisha ikaleta wepesi kwa wale ambao wanaweza kawa wana dhiki katika upande wa mavazi ya kuwa wanaruhusiwa kuswali mabega wazi peke yake, lakini wakishe kuwa wamefunika kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Na kisha wakiwa na nguo moja basi ni sawa, lakini wakiwa na zaidi ya nguo moja wakishe kuwa wamevaa zaidi ya nguo moja ndani ya swala. Naam, hivyo ndio vile atakiwa Muislamu aweze kufanyaje kuelewa katika sheria kuwa ni hivyo. Kwa unaweza kupata kuna baadhi ya watu wanaleta wepesi wao katika mambo ya ibada, jambo ambalo kwa hakika tukisema kwa kila mtu aseme kwa mimi wepesi wangu ni huu, dini itaharibika. Sababu kila mtu atasema mimi wepesi wangu si wako, wepesi wangu ni mwingine, ule pia atatewa mwingine, alafu itakuwa ni sheria zinavurugika. Kwa hiyo mtu ajitahidi kutekeleza ibada na kutekeleza sheria ilivyo, na kisha kama kuna uzito kwake aulize, je, katika uzito wa jambo hili nikiwa hivi kuna wepesi wowote ama itabidi ning'ang'ane hivyo hivyo mpaka tekeleze jambo hili licha uzito wake? Naam. Hii ni kwa wanaume. Ama kwa wanawake hukumu yao ni tofauti. Hukumu yao ni tofauti ya kuwa wanafunika mwili mzima wakiwa kwenye swala, isipokuwa uso na viganja viwili. Isipokuwa uso na viganja viwili. Naam. Na baadhi ya maulama wanasema na pia nyayo mbili, lakini bora zaidi ni hizo mbili zibakie wazi, viganja viwili na uso, lakini sehemu zingine zote awe amefunika, hata miguu pia isionekane. Naam. Mlango wa 37, babu as-salati fi thawbi al-muallami. Mlango unazungumzia kuhusu kuswali ukiwa umevaa nguo ambayo ina mistari mistari. An Aisha radhiyallahu anha qalat qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yusalli. Anasema Aisha ya kuwa alisimama Mtume rehma na amani ziwe juu yake akiwa na swali, fi khamisatin, juu ya shuka fulani, dhati a'lamin, shuka ambayo ilikuwa ina mistari mistari. Fanadhara ila alamiha, akawa anaangalia zile mistari zake Mtume akiwa kwenye swala. Falamma qadha salatahu, alipomaliza Mtume swala yake akatoa salamu, qala, akasema Mtume, idhhabu, nendeni, bihadhihi alkhamiswa, mkiwa mmebeba hii nguo ambayo nimeswali juu yake, hii shuka ambayo nimeswali juu yake, ila Abi Jahmin, mwende mumpelekee Abu Jahm hii shuka, Ibnu Hudhaifata, wa atuni biambijaniya, kisha muniletee kutoka kwake shuka nyingine ambayo ni ambijania. Ambijania maanake ni shuka ama ni nguo fulani ambayo itakuwa nguo hiyo ilikuwa zama hizo inatengenezwa bila ya kuwekwa mistari yote. Kwa ina maana kuwa zamani ilikuwa kuna nguo inaweza kutengenezwa kama vile sahi, kisha wakaweka ndani mistari mistari, Na ni material hivyo, kwa hivyo ukishona nguo inakuwa na mistari mistari, na kuna nyingine wanaishona inakuwa ni plain, kama ni rangi moja rangi moja moja kwa moja hivyo. Sasa hiyo ambijania ni aina nguo ambayo ilikuwa inatengenezwa kwa aina hiyo ya kuwa haina mstari wote, nguo moja kwa moja. Jade, nadhani hadithi imeeleweka. Sasa miongoni mwa faida zinazopatikana ndani ya hadithi hii, faida kwanza ni sihhatu salati fi thawbin au ala bisatin muzakhrafin, ni kuwa yaruhusiwa kuswali ukiwa umevaa nguo ambayo ina aina fulani ya mapambo, ama kuswali ukiwa juu ya mkeka ambao una aina fulani ya mapambo. Sababu mistari hiyo ni aina fulani ya mapambo, lakini ma'al karaha, pamoja na kuwa jambo hilo ni jambo ambalo linachukiza. Kwa nini tunasema kuwa swala yake itakuwa sawa? Liana nabia, kwa sababu mtume alipokuwa na swali na akawa na swali juu ya hiyo nguo, atamma salatahu, alikamilisha swala yake, walam yaqtaha, wala hakuikata ile swala kwa kuwa hii swala sasa isharibika kwa vile na swali juu ya hii nguo na hiyo nguo ina mapambo. Hapana, mtume aliswali licha kwa ile nguo ilikuwa ina mistari hizo mpaka akakamilisha swala, ndipo sasa akasema hiyo nguo ipelekwe na aletewe badala yake nguo nyingine ambayo itakuwa haina mistari. Kwa hiyo ni kuonesha kuwa kile kitendo cha mtume kuswali kuanzia mwanzo wa swala hadi mwisho, ili hali alikuwa tayari ashajua kuwa hiyo nguo anayoswali juu yake ina mistari, na zikawa hizo mistari za mshawishi, hiyo ni kuonesha kuwa hiyo swala iko sawa. Lakini sasa kitendo cha mtume baada swala kutumanisha hiyo nguo iregeshwe kwa yule mwenyewe ambaye ni Abu Jahm, na kisha akatumanisha kuwa aambiwe Abu Jahm ya kuwa ambadilishie hiyo nguo, ampe mtume nguo nyingine ambayo haina mstari wote. Hiyo ni kuonesha kuwa ani jambo la kuswali kwenye nguo aina hiyo ni jambo la chukiza, jambo la chukiza. Sasa ina maana kuwa yaruhusiwa pia kwa mwanamume kuvaa vazi ambalo lina mistari mistari. Lazima tuelewe hapa hatuzungumzii kuhusu picha tena, hasasa picha ya kiumbe ambacho kina roho, hapana. Kwa hiyo ni nguo ambayo ina mistari ama maua mengine ambayo lakini si picha ya kiumbe ambacho kina roho. Lakini pia hii ina maana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa ama hata akitumia nguo ambazo ni nzuri, nguo ambazo ni nzuri, kwa sababu nguo ambayo ina mapambo huwa yale mapambo yanazidisha uzuri wa ile nguo. Sasa ile nguo ya mwanzo ambayo ilikuwa ina mistari mistari, ina maana kuwa ilikuwa ni nguo ambayo ni nzuri, ndio sababu ile sahaba akamzawadia mtume hiyo nguo kwa uzuri wake, na mtume akaikubali akawa anaitumia. Lakini sasa licha ya kuwa hiyo nguo ni nzuri na inamaanisha kuwa mtume alikuwa hakatai vitu vizuri, hiyo ndio pointi muhimu hapo, ya kuwa mtume alikuwa akiwa amepewa kitu kizuri hakikatai, ya kuwa mimi sitaki vitu vizuri, nataka tu vitu vibaya vibaya. Hapana, mtume alikuwa anachukua na anatumia. Kwa ina maana kuwa wewe pia ukipewa kanzu nzuri chukua uvae. Usije niseme kwa lakini najua mimi sipendi hizi, mimi nataka mtumba, alafu mimi napenda kanzu ambayo kidogo ni ya hivyo hivyo. Hapana, vaa hata kama ni kanzu nzuri, hata kama uafford kununua, ana huna uwezo wa kununua hiyo kanzu, lakini maadamu umepewa kama mtume alivyopewa, vaa. Kisha lakini mtume akaikataa ile nguo. Kwa hivyo ina maana kwa pia wewe unaweza ukakataa wakati mwingine ukipewa nguo nyingine kuvaa. Kwa nini? Unapoona kuwa hiyo nguo ina mushkili wote katika yale mapambo yake ama katika ule uzuri wake. Naam. Sasa hii ina maana kuwa lakini kule kukataa iwe umekataa kwa njia nzuri, na hiyo ndio pointi muhimu sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataa ile nguo ambayo ilikuwa ina mapambo, hakuikataa kwa kuwa aliregesha kwa yule aliyempa na akamwambia hebu chukua nguo yako na sitaki. Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu Mtume alijua kuwa akifanya hivyo yule sahaba moyo wake hautasikia raha, utanyong'onyea na aanze kuhisi ya kuwa sasa Mtume amekataa zawadi yangu na amenirejeshea, yani kwani ilikuwaje ama kwa nini? Kwa hiyo ndio sababu Mtume akafanyaje? Akamregeshia ile nguo na akawaambia wamwambie si kwa ubaya, isipokuwa tu kwa sababu ya kuwa hiyo nguo imemshawishi kwenye swala kwa haya mapambo. Kwa hivyo ambadilishie kama na nyingine ambayo haina mapambo hayo, ili ndio ajue kuwa Mtume hajakataa zawadi yake, isipokuwa tu ni vile zawadi unapata kuwa ni kidogo ina mushkili kwa upande huo. Sasa hii inaruhusiwa, mtu anaweza kukupa zawadi na kwa vile unaona kuwa hii zawadi haikufai kwa njia moja ama nyingine, ukamwambia kwa uzuri kuwa mwenzangu, si kwa ubaya, lakini najua mimi kwa hakika nime appreciate, yani nimekubali zawadi yako na nimeithamini, lakini sasa leo kama ingekuwa kuna uwezekano ukanibadilishia ukanipa zawadi nyingine. Na wakati mwingine anaweza kwambia sikie wewe, yani cha kusaidiwa tena unachagua. Sasa mambo gani haya? Sasa akamwambia nipe hapa, halafu baadaye sasa haya nitaona kama nitakupa. Ukangoja asikupe, ukaanza tena kusikia vibaya. Sasa si vizuri. Mwambie vizuri na yeye pia inatakiwa achukulie kwa vizuri. Kisha akikupa hiyo nyingine, shukuru kuwa kweli ni mwema, alikuwa na nia njema na pia anakutakia kheri. Lakini ikiwa unaona kuwa labda anaweza akaanza kuona kuwa wewe ni vipi, yani mbona unamsumbua ni, na hali ya kuwa ashakupa ni mwenyewe hauna tena, umeanza kumsumbua tena, tunataka kingine ati hapana. Ukiona ni hivyo, basi unaweza kuona kama hiyo nguo inaweza ikavaliwa na mtu mwingine ambaye mtu huyo kwake si shida kuvaa nguo kama hiyo, basi mpe. Mfano mtu akupe material ya nguo ambayo unaona kuwa hii nikishonesha nguo itakuwa hii nguo hainifai, labda ni material ya silki au ni material ambayo rangi yake ni nyekundu plain, ama ni yellow plain, na katika Uislamu kwa mwanaume ameambiwa asivae nguo aina hiyo. Sasa unaweza ukaamua badala ya kuwa wewe ushoneshe ukampa mke wako, kwa sababu kwa wanawake inaruhusiwa yote hiyo. Mwanamke anaruhusiwa kuvaa nguo ya yellow, hata nguo nyekundu, na hata anaruhusiwa kuvaa nini, nguo ya silki. Unaelewa? Hasa ukiwa hauwezi ukavaa kwa sababu ya kuwa sheria na kukataza, basi unampa yule mke. Ama kuona kuwa nguo yako ina mapambo, ile nguo ina mapambo kiasi ya ukivaa ukaenda ukaswali, itakuwa unashawishi wale wenye kuswali nyuma yako na wenye kuona hiyo nguo yako, basi unaweza ukaamua ukampa mke wako, kwa sababu mke anaswali nyumbani, hakuna atakayemuona, na yeye mwenyewe kwa vile ni nguo atakuwa ameizoea, unajua ile kuiangalia kwa ile mapambo yake ni ile mwanzo mwanzo, lakini baada ya kuizoea itakuwa tunaichukulia kama nguo ya kawaida, na kisha utakuwa hakuna ushawishi ambao unaupata. Na kisha pia kwa vile ni nguo ya mapambo na mwanamke ameivaa, anaweza akavaa kisha akaivaa juu nini buibui na jilbabu, ikawa sasa ile nguo haina ushawishi wote kwake, na akawa ameswali vizuri. Kwa jumla, hili ni jambo ambalo laonesha kuwa Muislamu anaruhusiwa kufanya hivyo, kupokea zawadi hata kama kitu ni kizuri zaidi kuliko uwezo wako wa kupata kitu hicho. Pokea na utumie, lakini kisha hicho kitu kiwa kina ila yoyote katika sheria ya Kiislamu unaruhusiwa kuregesha, na kisha wakati wa kuregesha ni vizuri yule mwenyewe umueleze ya kuwa sababu ya mimi kutaka unibadilishie ni hii na hii na hii. Kwa kama kuna uwezekano nibadilishie, lakini kama kuna taklifu basi samahani, sikulazimishi ama sikukalifishi. Sasa kile kitendo cha Mtume kuregesha ile nguo na kuomba nguo nyingine badala yake, na hata kueleza katika baadhi ya riwaya alieleza kuwa ile nguo imenishawishi kwenye swala, ndio sababu nataka nibadilishiwe. Yote ni kuonesha tabia njema za Mtume na kule Mtume kutotaka kuvunja moyo wa yule aliyempa zawadi kwa kumfanya paka aanze kudhania dhana ambazo si nzuri, ya kuwa labda Mtume amedharau zawadi yangu, ama labda Mtume hanipendi ndio sababu amekataa zawadi yangu, ama Mtume labda sijui ameonaje ama ameonaje ama ameonaje. Yote hayo ndio ikawa Mtume hataki yatokee. Miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye hadithi hii pia ni kuwa ina maana kuwa yatakiwa mwenye kuswali wakati anaposwali ajitahidi kabla kuswali aondoe mbele yake na hata chini yake chochote kinachoweza kumshawishi kwenye swala. Kwa ukiwa mfano unataka kuanza kuswali, ukiona mbele yako labda kuna picha, endo tu hiyo picha. Unataka kuswali, ukiona mbele yako kuna Labda mtoto alimetupa hapo kitu alikuwa anachezea, kama ile doli zao zile, katoe kile kitu. Na ndio sababu huwa tunashauri wenye kuswali wasiwe na tabia ya kuwa mtu ametoka atokapo akija labda msikiti, maskini watu wengi wao ama baadhi yao hawana uwezo, alafu anakuja na mobile kubwa kabisa, naelewa ile iPhone, sijui mimi sijui zinaitwaje iPhone ngapi hizo, ile kubwa kabisa kuliko zote, yani kwa bei, lakini inamaanisha si kubwa kwa maumbile. Alafu anaiweka hapo chini, tena anageuza hivi kwa nyuma ndio watu wajue kuwa ina macho tatu. Alafu kisha baadaye sasa anafunga swala hivi, yani idea hata hana shughuli, lakini anajua kabisa watu lazima atapiga macho hapo waone kumbe si mchezo hapo, yani kuna habari kubwa hapo. Sasa hiyo si vizuri, kwa sababu kuna wengine ambao hawajai kuona simu kama hizo. Kwa utawafanya mpaka saa wamefunga hivi, lakini macho yako pale tu kuanzia mwanzo sala mpaka mwisho. Anaanza kuangalia kitu baada ya kitu, hiyo cover yake, simu yenyewe, alafu anatamani angalau ungegeuza pia akaona kwa mbele, ndio akajua vile huyu inakaa, tena ukamfungulia pia akajua ndani inakaa. Yote kwa nini? Hasa hiyo ni makosa. Ukiona hivyo, chukua simu yako ika mfukoni. Ama mtu achukue mfano ufunguo, na katika zile funguo pia ameweka hapo ile ya gari ile pia iko hapo ndani, alafu anabwaga hapo mbele. Sasa njoo unashawishi mtu. Sasa mtu ataanza kuangalia hii lakini inaonekana huu funguo ni wa gari gani? Ni wa Prado ama ndio ile Audi ama ndio zile. Sasa anaanza kupiga mahesabu. Na maskini labda hajui, lakini sasa anasema tu anaanza kugesigesi yani. Sasa zile fikra zote wewe ndio umemsababishia. Naelewa? Sasa bora zaidi nini? Ni mtu asiwe ni mwenye tabia hiyo. Chochote ambacho kinashawishi wewe mwenyewe na hata mwenzako unajua kinaweza kumshawishi, wachana nacho. Ndio sababu pia hizi nguo ambazo ni jezi za mpira, yani hizi nguo ambazo watu wanavaa wakicheza mpira, hizi uniform hizi, alafu kwa nyuma zimeandikwa namba na zingine zimeandikwa majina ya wachezaji, pia ni makosa kuswali nazo, kwa sababu yule mwenye kwa nyuma yako itabidi aanze kusoma hiyo namba. Akishasoma namba, kwa sababu ya kuwa labda yeye anajihusisha kwa njia moja nyingine na hizo mipira, ataanza kusema lakini jezi ni ya timu gani? Mbona sikumbuki bado? Hii ni ya okay. Halafu hii namba nani wanavai? Kwa hivyo anaanza sasa kuleta hizo hesabu hizo. Lakini sisi hatujui, tutaona tu kuwa ni kawaida, lakini kuna wale ambao wanafuatilia hayo mambo wanajua kabisa kama ni timu kuanzia namba 1 mpaka namba mwisho nani wanavaa majina yao. Sasa kama amesahau, utamfanya badala ya kuwa anajikumbusha zile adhkari na azisome kwenye swala, jana kumbuka hayo majina, anaanza kusema kuwa nani huyo, mbona nimemsahau huyo. Yote ni wewe ndio umesababisha. Kwa hivyo ndio sababu napata kuwa mambo kama hayo ni makosa mtu kufanya, na akifanya ajue kuwa ameleta tashwishi katika swala, jambo ambalo ni makosa. Lakini mbaya zaidi ni mbele ya swala kuwa na vitu ambavyo ni haramu. Hapo ndio inatakiwa mtu asiruhusu vitu hivyo kupatikana. Na vitu ambavyo ni haramu kuwa mahala pa kuswalia, kwanza ni sanamu. Tukisema sanamu, tunamaanisha sanamu ya kiumbe ambacho kina roho, ama picha ya kiumbe ambacho kina roho. Hiyo ni haramu kabisa, kwa sababu hadithi inasema, Mtume anasema kuwa malaika haingii kwa nyumba ambayo ina picha. Hapa anamaanisha malaika wa rahma. Na hiyo ni kuonesha kuwa mahala ambapo kuna picha huwa hakuna nini, ani rehma za Allah, kumaanisha hivyo, na hakuna baraka hapo, na huenda zikasababisha pia balaa, sababu ni sehemu ambayo itakuwa saa shetani ndio anapenda, shetani ndio anapenda nini, vitu ambavyo ni kinyume na sheria. Jambo la pili ambalo pia haliruhusiwi mahala pa kuswali ni moto. Hairuhusiwi Muislamu kuswali mbele yake kukawa kuna moto, kwa sababu huku ni kujifananisha na wale majusi ambao wanaabudu moto. Kwa unaweza kupata wakati mwingine labda taa imezimika, kisha mtu anachukua mtu kitu kama mshumaa ndio unaweka mbele. Wewe ni yako ni njema ya kwa nini? Ili watu wapate mwangaza, lakini makosa hivyo. Kwa hivyo inatakiwa kama kuna mshumaa weka pembeni, ule mwangaza uonekane tu, lakini usiwe mbele ya kuwa mtu anaswali na mbele yake kuna mshumaa ambao unawaka hivi, ama ile koroboi inawaka hivi taa hivi. Mola mwana akataza jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ni kama tunajifananisha na wale majusi ambao wanafanyaje? Wanaabudu moto. Ndio sababu sisi Katika hadithi ambayo imepita tumekatazwa kuswali wakati jua linachomoza. Kwa nini? Tukaambiwa kwa sababu ya kuwa wakati huo ilikuwa watu wanaoabudu shetani wanaabudu shetani wakati huo, na wakati jua linazama pia. Na pia tukakatazwa kuswali wakati huo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa jua huchomoza likawa limechomoza katikati ya pembe za shetani au pamoja na pembe za shetani. Sasa yote ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kutojifananisha na watu sampuli hiyo. Jambo la tatu ambalo pia halifai kupatikana mahala ambapo naswali ni msalaba. Haufai Muislamu kuswali mahala alafu kuna aina yote ya kitu ambacho kinafanana na msalaba. Haifai kabisa, sababu utapata kuwa hapo utakuwa nini? Ani wewe unaswali lakini umeweka mbele yako ishara tosha ya dini isiyokuwa ya Uislamu, lakini pia ya shirki, jambo ambalo ni makosa. Kwa hivi ni baadhi ya vitu ambavyo sasa Muislamu ni haramu kabisa, natakiwa vikemee na katika nyumba usiruhusu vikapatikana. Lakini sasa mfano hapo umeenda kwa mtu, unataka kuswali sana, tunazungumzia mambo kama hayo, na ukapata penye unataka kuswali, umeambiwa swali hapa, kuona kuna kitu kama hicho, unaweza kumwambia tafadhali naomba hichi kitu mkiondoe hivyo. Naam. Miongoni mwa faida ambazo pia Maulama anasema katika hadithi hii inapatikana ni kuwa tunakatazwa katika Uislamu kupamba misikiti. Tumekatazwa katika Uislamu kupamba misikiti. Kwa nini? Kwa kuwa ni sehemu za ibada ya swala, na kama ilivyokuwa Mtume ametoa hii, ina maana kuwa sa msikiti mimbabi au la. Mtu asipambe msikiti kuandika aya aya huku mbele. Unapata watu wanafanya hivyo katika misikiti. Hasa mtu anaswali na huku anaangalia hizo aya anazisoma. Ama maua maua, hasa misikiti za watu wa bidaa wanapenda sana vitu kama hivyo, kuweka marembo marembo huku mbele. Bali kuna baadhi ya misikiti wacha marembo. Mimi nishawahi kuenda katika baadhi ya misikiti wameweka picha kabisa misikitini, picha zile tena kwenye frame, alafu wamezibandika hivi. Tena ajabu ni picha za vitu vya kiajabu ajabu. Eti wameweka picha ya mti eti umemea ukawa umechora la ilaha illa Allah kichaka. Hatujui kama ni kweli ama ni propaganda ama ni porojo tu, lakini wanasema hivyo. Na mnajua vitu kama hivyo hutokea, na makhrafa wanapenda vitu kama hivyo sana. Mengine wameweka hapo sijui picha sijui ya mbuzi ama sijui kondoo, sijui alizaliwa akiwa sijui amechora ati la ilaha illallah sijui ama bismillah. Wengine wamechora sijui chapati ilipikika ikatokeza ile michoro yake ikachora nini Allah. Mara pengine wamechora picha, hani vitu kama hivyo. Hasa ukiangalia hivyo unashangaa na hawa watu. Ya kweli hapa ni museum ama ni msikiti? Wallahu almusta'an. Sasa unaswali na akili yako iko katika hizo vitu. Sasa unapata mtu kama mgeni kwa huu msikiti, akiingia maana yake nini? Ataanza kwanza kuangalia hizo picha. Akishaangalia hizo picha, akiingia kwenye swala, itakuwa sasa nini? Akili yake yote iko wapi? Kwenye hizo picha ambazo ameziangalia kabla ya kuswali. Jambo ambalo si sawa katika Uislamu kufanya jambo kama hilo. Naam, faida nyingine ambayo pia tunaipata kwenye hii hadithi ni kuwa yale mawazo ambayo yanakupitikia kwenye swala, mawazo ambayo hayafungamani na swala, hayo mawazo kumbe pia alikuwa kimpitikia Mtume. Kwa tuona kuwa Mtume alikuwa na swali na huku akili yake iko wapi? Kwenye zile michoro. Na ni mwanadamu. Kwa hiyo ina maana kuwa kile ambacho sisi chatupitikia katika swala pia wakati mwingine kilikuwa kinampata Mtume. Bali kuna wakati Mtume ashaye kuswali, baada ya swala tu akatoka haraka. Na kisha baadaye akarejea. Aliporejea akauliza masahaba ilikuwaje, akaambia masahaba ya kuwa mimi katika swala nimekumbuka ya kuwa nimetoa zaka na sadaka ilikuwa ni dhahabu, lakini nikawacha kipande fulani cha dhahabu. Ndio nilipokumbuka nikafanya haraka ili nikatoe kisibakie kwangu nyumbani. Kwa kumaanisha kuwa pia Mtume alikuwa anaingia kwenye swala wakati mwingine na anakumbuka vitu vya nje ya swala. Lakini sasa yatakiwa Muislamu, mbali na kuwa hiyo ni maumbile ya mwanadamu, na si rahisi mwanadamu kujizuia, kwa sababu ni kitu ambacho hufanyika na kikakupata ukiwa hukujiandaa kukizuia na hukutarajia kwa kitakuja. Unashukia tuko ndani ya mawazo kama hayo. Sasa inatakiwa mwanadamu ajitahidi kila anapohisi ya kuwa ameanza kuwaza hivyo, ajiepushe nayo mawazo, aanze kuwaza mambo ambayo yako ndani ya swala. Na ikiwa itabidi ya kuwa sasa hauna njia ya kujiepusha, Basi angalau jitahidi sasa hayo mawazo utakayowaza yasiwe ni mawazo mabaya. Sababu kuna baadhi ya watu kwenye swala wanawaza mawazo mipira, wanawaza mawazo ya ajabu ajabu, vituko na mambo ambayo ni madhambi. Ambapo hapa tunaona kuwa licha kwa mtume alikuwa anajiliwa na mawazo kama haya, lakini alikuwa ni mawazo ambayo ni mema. Jambo la kuwaza kwa hichi kitu kinaniharibia swala, sasa nitamaliza swala afu nikiondoe nibadilishe kingine, jambo ambalo nzuri. Ama jambo la kuwaza kuwa nimeacha nyumbani sadaka, kwa hivyo ni harakisha nikitoe ili nisibakie, jambo zuri, mawazo kama zuri kama hayo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.